Vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Shwari. Amelika shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo nakuona unalima bado kule.
Ah, mdogo wangu, hakuna budi. Pambania hatima yako. Na usipopambania hatima yako, basi hatima huwa inajitengeneza yenyewe. Na haitokuwa njema. Habiba, mambo?
Habiba, si unasalimiwa wewe?
Hey, jamani, salamu hiyo lazima.
Uwe dada vipi? Kwani mimi nimekukosea nini? Au umevurugwa wewe? Kwani mimi
Sikupendi tu. Sijui nakuonaje?
alafu wewe, mimi nahisi wewe bwana wako atakuwa na matatizo. Na ndio maana waheshimu wanaume, mpuuzi wewe.
Nanyi nipisheni.
Nyie vipi? Kwani mnatakana?
Zuena, chunga kauli yako. Mimi naweza nikipenda kichefuchefu kama hiki.
Dada kavurugwa nini?
Yamekuwa hayo shoga.
Ndio dadangu.
Maliki, uko sawa?
Namba. Niko sawa.
Maliki. Vipi wewe?
Fresh vipi ndugu yangu?
Shwari niambie.
Fresh.
Mbona kama hivyo?
Ndugu yangu.
Eh.
Yaani kuna mdada leo kaniboa kishenzi mwana.
Kwambie kitu? Au ndo kawaida yao? Sasa nichukue kiti hapa nije hapo kwanza nipange vizuri. Si unajua tena. Maana wewe mwanangu mwenyewe wewe majanga ya kuishi wewe. Kila nikija, kila nikija, kila nikija mimi neno. Ehe, niambie. Si unamjua shemeji yako yule? Kanitesa, kanisumbua, kaninyanyasa, kanifanya hivi. Nikasema tulia, dawa yako ipo. Nikakwenda kwao, nikamkusanya. Kitu. Dada deki, nikamiliki kabisa kabisa. Sasa wajifanya vilongo mbali vitendo mbali. Nikaona wewe dawa yako ndogo geto. Yo geto. Ingia geto. Samani mama. Mbwembwe tena vijana tumekutana mwanangu hapa tunapeana darasa kidogo. Ndio hivyo mwanangu.
Hatujambo, shikamoo mama.
Shikamoo. Kwema.
200 200. Kuna hizi hapa, hizi huku zingine.
Nzuri leo ni mboga gani?
Za leo leo.
Ah, sijali mama, ngoja nikuchagulie nzuri. Unajua vitu kama hivi sasa tulikuwa wazoefu hivi. Inabidi tuchagulie. Mkubwa huu. Matatu eh? Ah, bana mama, lipia tu mawili, moja nimekugea mama yangu ya nyongeza. Usijali mama. Haya, asante. Haya, asante na wewe mama. Safari njema mama.
Safari njema mama eh.
Yakiiba tu utatuona.
Haya. Mchana mwema eh? Haya.
Jua kali. Nimetembea mpaka nasema naanza kuchoka tena.
Mama ulimwacha pale nilikwambia kombe cheche. Mama mtata yule.
Hey, wao jamani, warembo wangu.
Ndio kaanza.
Mama karibu.
Hey, jamani. Hey, haya umekuja saa ngapi shoga yangu?
Sasa hivi hapa nimefika hapa.
Na wewe shoga yangu hata ulivyorudi hukuniambia.
Ah, nimerudi hata sijakukuta mama asubuhi kulikuwa unaenda wapi? Mimi nimechoka hapa hatari.
Watoto zangu nawapenda tena nawapenda vibaya sana. Habiba, Zuena, hivi mliamua kufanya vipi wanangu mkawa kama wanawake wa kizamani eh? Watoto yani mmekwenda na mambo yani ya kisasa kabisa.
Mama.
Watoto maana wanawake wa sasa hivi ni biashara mchaka mchaka. Hivi namuona Zuena 500, eti mimi 300 wanangu, ila katika hilo hapo Pia nawapigia tiki, ila kwenye ujana msiingie zaidi. Wanangu, kama mnavyojiheshimu kijijini hapa, muendelee kujiheshimu. Wanaume wasiwadharau na msivae nguo za uchi wanangu. Na wanaume muangalie waeji yenu, so somba somba zetu, twende kijana, twende sharobalo hawaeleweki. Na mkienda huko basi heka heka kibao wanangu, hamuangalie waambie vipi, una pipi yako tufanye yetu, kama huna bwana we nenda. Mambo ya kizamani heka heka, watu kukutana ovyo ovyo hamna maradhi. Mmesikia wanangu?
Sawa mama.
Sio kesho na kesho kutwa beseni umelitupa, unaniletea maradhi. Habiba, Zuena, sitarajii kuona urembo wako umepotea. Habiba, sitarajii mwanangu kunitupa mkono na kutegemea mama. Unasemaje?
Sawa mama.
Ukipata mwanamume kaeleweka lete. Zuena mwanangu, ukisikia huko kaja, kampeleke taarifa mama. Kama umpata mtu mwenye unaona huyu so upeleke sharobalo suruali hapa. Haya wanangu, mimi sina la kuongea zaidi. Ngoja niende nikawaandalie kitu.
Sawa mama. Sisi tupo hapa tunapiga piga story.
Haya, msiwaze na mimi dakika 0.
Haya.
Mama nani?
Be.
Vipi huko ndani? Naona nasikia njaa, vipi umeandaa nini huko?
Ndio namaliza kusuza vyombo niinjike viazi.
Basi fanya chapu maana hapa nasikia njaa huko nitoka sijagusa chochote kabisa.
Haya.
Oya Adamu.
Oi.
Bwana Matovu.
Oh, niambie bwana Maliki.
Naona kajiachia.
Karibuni ndugu zangu, karibuni sana.
Vipi ndugu yangu? Fresh inakuwa?
Afsa Matovu.
Bwana asante. Niambie, karibu, karibu, karibu sana.
Ambie shehe wangu. Mambo yanaenda, ngoja nitoe dunda kwanza.
Kwema, karibu. Baridi.
Oya vipi ndugu yangu?
Ah, safi za huko.
Nimekusubiria babangu kama zote sijakuona.
Oya Shimela.
Bwana we, nimetokea kuna zawadi imetokea hapo
Oh.
Niambie.
baadaye nikaenda nikafanya mishemishe
Safi kwema.
Baridi uko poa?
Za huko.
zangu, kwa hiyo ndio maana sikutokea, lakini hapa nilikuwa
Safi kabisa.
Karibuni.
hapa najiandaa.
Mambo mengine?
Mama nani hapa anapika,
Safi tu.
Au sio?
alikuwa nataka nikimaliza kula ndio nije
Wazima nyumbani.
Ah, kawaida.
huko.
Mlamu vipi?
Shwari kwema.
Fresh shwari.
Oh, vipi?
Niambie.
Shwari za nyumbani.
Da fresh bwana.
Safi, habari za huko?
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi bwana.
Nimekusubiria mwanangu sijakuona.
Bwana ndo kama nilivyokuambia sasa hivi kuna mishi nafanya fanya huko, kwa hiyo baadaye kaja hapa kama nipumzike na anaandaa shemeji yako hapo ili nikimaliza kula nije huko.
Vipi lakini?
Safi.
Unajua mimi mpenda kula rafiki yangu. Una nini huko unachoandaa shida?
Anaandaa andaa hapo kuna viazi kashacha.
Oya Shimela nini huko miogo viazi?
Viazi.
Mixa mixa basi na vindi juu hapo.
Usijali shemeji yangu.
Tumunye munye mafizi yapate.
Naye kashaanza mambo.
Unacheka nini? Kwa mimi kuomba viazi na mahindi kuna nini unaona vikija hapa mule mule natia makono. Na kuflegiza mkono chini.
Ah bwana tuache na vipi lakini
Anazingua huyo.
Fresh.
bi mkubwa anaendeleaje?
Bi mkubwa fresh.
Eti anaendeleaje soma baya?
Soma baya.
Eti.
Ndio. Sasa
Shwari.
nilikufuata kuhusu issue.
Tuachane kwanza na hiyo issue.
Ni muhimu.
Ah, sikilize sasa itakuwa ya muhimu lakini ninayozungumza mimi ya muhimu kuliko hiyo unayoifanya.
Kwa hiyo tunaweka pembeni kwanza.
Tunaweka pembeni tutazungumzia baadaye.
Twende kazi.
Bwana, nisikize ndugu yangu.
Unajua ukitaka kuongea mimi nachekaga sana. Niambie mwana.
Anakufurahisha.
Ah, si ndo kama nilivyokuambia sasa inabidi usikize kwa makini. Nakwambia usikize kwa makini.
Nakusikia.
Bwana mimi bwana kwa vile umefika hapa ndio tunazungumza. Alafu mwambie awe makini. Anaona achelewe.
Mimi msamchai, mimi nitachangia mada wewe lete maneno kwanza.
Nakusikiliza babangu.
Pe maneno asikie.
Bwana, katika wote ambaye naona la kwanza nataka kuanza nalo ni hili hapa. Ndugu yangu oa.
Unamuelewa?
Hapo umegonga ikulu mwanangu.
Umekuwa sasa hivi blaza.
Umegonga ikulu.
Sasa na
Oya, ngoja kwanza. Ngoja nikusaidie kitu kwanza. Unajua jamaa mimi ananichanganya sana kichwa changu. Simuelewi. Anajisikia raha kija nyumbani kwangu. Shemeji maji. Akija hapo shemeji umepika.
Hicho ndo anachopenda sasa leo zake makavu hapo.
Na wewe uoe mke wako. Baba leo umeongea vizuri.
Sikizeni. Shem.
Be.
Hivi unawaelewa kabisa hawa jamaa?
Yaani mimi kwa mimi hapa shemeji yangu nimewaelewa sana yani.
Bonge la tiki.
Yaani sana.
Bonge la tiki.
Vizuri sana.
Kwa sababu nisikilize shemeji yangu.
Sikizeni. Sikizeni kwambie. Nakusikiliza.
Yaani kukuambia hivyo namaanisha kwamba nakupenda wewe pamoja na bi mkubwa. Utakavooa wewe ndivyo utakaompa furaha bi mkubwa wako, kwa sababu kipindi wewe unapokuwa haupo, umeenda katika pilika pilika zako, pale nyumbani anabaki nani? Bi mkubwa pamoja na nani? Na mke wako ulomwacha pale nyumbani. Pia bi mkubwa hawezi kuwa mpweke kwa sababu pale nyumbani kuna mkamwanaye atakuwa anafanyaje? Anamchangamsha na mazungumzo hadi siku hadi siku zinazo jiri baadaye.
Vizuri sana.
Na akili. Babangu umeoa mwanamke.
Unaona shemeji yangu?
Wewe umeoa mke.
Ajabu sana mwanangu.
Ah, alafu sikiliza niwaambie shemeji, sawa? Wajua mmoja kwanza mimi sio boya. Tambuni hicho kitu kwanza.
Wewe kwa sababu gani umezingua ile issue?
Unamchokoza mkulia.
Ah, mndugu za mkulia sasa haya.
Sasa mkulia siku hao kwa ukuliani bwana wewe.
Tuwapige. Shauri yenu.
Sikiliza kwambia sawa. Sio uzingueleisha vipi? Usikueleisha umesababisha wenyewe. Hasa mali kama ni mvivu.
Sasa mimi nimekuibukia nyumbani kwako babangu, nimekuita kishenzi
Ah nini?
Oya.
hujakurupuka.
Jamaa jao.
Sikiza mwana. Yaani siku nyingine leshi kama itatokea kama vile. Ona leo tumekosa hela. Mwisho wa siku tunang'ang'ana hapa kijiweni.
Mwanangu kweli. Wewe utasababishwa siku nyingine ujambe puto. Ujambe puto.
Wewe unamuelewa?
Kweli unapeleka puto kweli utalijamba.
Alafu sikiliza naambia sawa. Alafu msiongee kama vile hamwezi kuongea. Tambueni hicho kitu kwa moja. Sawa.
Ah, ah.
Oya.
Kaza anajamba puto mtu kama mtu yenyewe mvivu kuoa hataki nini?
Sikiliza. Mkali wako Habiba.
Shida tupu hiyo ndugu yangu.
Habiba mkali wako yule.
Sikia mwana. Sijui nikwambie ni kitu.
Ah, nenda.
Abiba.
Yule dem sasa leo ndo kaya kanyaga.
Eh.
Tutaona atakapokufirigisa.
Sasa nenda dukani. Ngoja
Wewe.
Hakuna anachokifanya hapa.
ngoja nimwangalie naenda wapi? Ngoja nimwangalie naenda wapi.
Sasa hivi. Ah.
Nataka nione leo mali kiberege anavyofirigiswa.
Mwanangu niamini nini? Oya, sikia mwanangu oya.
Naomba sukari robo.
Achana na hayo. Nipe sigara.
Wewe kaka, naomba sukari robo.
Wewe sikia, shika hela bro, shika hela. Achana naye huyu mwanamke tu.
Wewe unasemaje?
Mimi na wewe unajua wanaume, huyu mwanamke usimsikilize mwanangu.
Wewe kaka, naomba unipimie sukari. Kama ukitaki vitu vyako mpe huyu sigara yake.
Bro, sikia nikwambie kitu. Yaani huyu wewe ukifa mimi nafika makaburini, huyu anaisha nyumbani kulia.
Mimi nimefika hapa dukani ndo anaanza kukumbuka swala la sigara.
Sikiliza, Habiba, mimi nataka nikwambie nimekuja hapa kwa sababu yako hapo.
Wewe mlete ulikuwa wapi?
Hivi kwani mwanangu unajifanya mzuri kijiji kizima, na ungekuwa mzuri unajua ungesumbua wewe unajua wewe.
Yaani sikia nikwambie, mimi cha kwanza mzuri.
Yaani wewe rafiki yangu ungejiona.
Alafu cha pili mimi najiamini, nikushangaza usiojiamini.
Yaani mimi nakwambia hivi, hata kama wewe ungetumia mkorogo ungedunda, wewe ungetumia mkorogo ungedunda.
Umekaa kule unaniona mimi, unaanza kuja kuleta shoboshobo zako. Na sina haja ya kutumia mkorogo kwa sababu rangi yangu inalipa.
Hapo yani unavyojiona keki.
Wewe naomba sukari niondoke.
Unavyojiona keki kama ni keki wewe ya msibani, wewe usimsikilize.
Mimi mwenyewe nakuweza kivyovyote hivi.
Msikilize.
Sio kinkumi, sio kivyovyote mimi nakuweza.
Mimi wewe mimi uniwezi. Mimi nakuheshimu tu.
Wewe kaka, naomba sukari yangu.
Hasa nafikiri mimi sikuwezi kwa sababu gani? Unaweza kunipiga mimi?
Naomba sukari yangu niondoke.
Unaweza ni wewe.
Kama vitu vyako hapa vitoka salama. Huyu mtu aina gani?
Wewe nini?
Wewe umetoka kwa ulipotoka umekuja sio umepata kibasha.
Wewe nini? Wewe sikiza mwanangu. Yaani wewe kama ni keki ya msibani una soko.
Wewe. Mimi hata kama ni keki ya itimani lakini hapa unaanza kuona kama ndio unafuata wewe.
Hapo nikwambie kitu. Oya.
Wapige huyo, wapige huyo.
Unaniweza? Wewe usichukulie kama unavyokuchukulia wewe.
Achana naye. Oya.
Habiba!
Naomba sukari yangu niondoke.
Habiba!
Mashia babangu.
Kanyage!
Wewe nini bwana, unaleta habari gani hizo hapo hizo?
Kuleta habari zako hapa. Naleta habari gani? Nipe sukari yangu niondoke, usinichanganye hapa.
Wewe sikia kwambie. Wewe kama mtu msibani asio msibani hawezi kutajwa.
Habiba mkanyage huyo!
Habari hamna kitu
Wewe
Habari na mitaji
hapo.
nini bwana wewe? Oya, oya mwanangu babu,
ulizitajwa lakini ninakwambia
Nini?
nipe sigara, achana nayo.
ukimpa sigara vitu vyako na
Achana nayo.
Habiba.
moja na sigara moja utakavyokuwa na hiyo.
Sasa mimi mwanamume ali.
Hapa nachukua na nitakavyokuwa na hiyo.
Mwanaume ongee mara mbili, mwanaume ongee mara mbili babangu, kata kibao.
Mimi nakwambia hivi.
Chukua.